Wenye experience kubwa sana, sawa eh?
Na wapo wenye experience kubwa sana,
Ambayo pengine na wapo lakini wengi wao sio wachezaji wa kusema kwamba ni wachezaji wenye experience kubwa sana.
No, inategemea wewe huo uzoefu unataka kurenji katika miaka mingapi. Kama unataka miaka 10 basi itabidi tuanze kutaja wakina Yondani, lakini kwenye national team huu mtazamo wangu mimi 2 years kwangu mimi it's enough, kwa sababu national team sio kama klabu.
au 5 years, 5 years.
National team ikicheza kila baada ya miezi mitatu, mara ya mwisho tumecheza lini national team? Inaweza ikapiga hata miezi mitatu au minne. Kwa hiyo yani katika miaka miwili ukiwepo kwenye national team kwangu mimi ni zaidi ya mzoefu.
Katika miaka miwili,
Miaka miwili ni mingi sana.
Katika miaka miwili umeitwa mara mbili au mara tatu, ni experience.
Sasa ndio maana nimekwambia
Hapo
Ni unajua
inategemea umecheza mara ngapi.
umecheza mara moja tu.
Umecheza
Ndio
nikwambie
mechi za kimataifa, mechi za kimataifa
maana
Moja tu.
nakwambia hapa off mic Mkaya alisema kuhusu Novatus.
hazijafika hata 10.
Novatus kwangu mimi sio mgeni tena.
kuna
Sio mgeni tena, 2 years.
Maana mimi nasema hivi, baadaye tusiwe tukawahukumu hawa wachezaji tukabeba matumaini makubwa kwamba tuna
Sasa
kuna jambo moja.
kikosi chenye wachezaji wenye experience kubwa sana.
Kuna jambo moja
experience haichezi mpira mkule.
Mkule, nikwambie kitu. Yani sijajua wewe unataka experience au unaitem vipi experience. Unless otherwise tukubaliane.
Kucheza mechi nyingi.
Unless otherwise tukubaliane tuite wachezaji wenye age ya 30 plus ndio tutapata hiyo experience.
Yeah.
Nyie mnataka kuzungumza experience kwa watu ambao wana miaka 22, 23. Watapata experience, mnataka experience ya muda gani? Novatus 23 hajafika, lakini ana miaka miwili kwenye national team. Wakina Kibabage hata 23 hajafika, wakina Dickson Job 23 hajafika, Kibwana 23 hajafika, lakini wana almost like Kibabage ana miaka almost 2 years kwenye national team. Diki naye ana mwaka mmoja anaenda wa pili national team. So hizi national team sio club kusema wanacheza every now and then. Hawa katika kipindi cha huu mwaka wamekuwa wakiitwa all the time kwenye national team. Na mind you, sio kwamba tu wameitwa wakati huu. Kuna wakati ambao walikuwa wanaitwa bila kucheza kwa ajili ya kupata exposure ya kutrain na national team. Kwa hiyo huwezi kuwatem tena, huwezi
Mmoja wapo Kevin John.
Sasa
kuwatem tena kwamba hawana hiyo experience unaotaka wewe sasa.
anaenda anakaa benchi.
Hawezi wakacheza
Ndio maana
Ameitwa miaka miwili, katika miaka miwili ngoja anaitwa hachezi, amekaa benchi labda akacheza mechi tatu nne.
wote. Hawezi kucheza wote. Hawezi kucheza wote mkule.
Ni experience huyo.
Of course, kwa mfano ngoja mimi nikuulize kitu.
Unamkutanisha na Suleiman au na Mahriz.
Ngoja nikuulize kitu basi.
wewe una kina Mahrez wangapi kwenye timu yako?
Ngoja nikuulize kitu.
Novatus Ambangile amecheza michezo 8 na national team na amefunga mabao mawili.
Unadhania michezo 8 kwenye national team ni michezo midogo ambayo yani national team inacheza kila baada ya miezi mitatu au minne?
Michezo 8.
Na hiyo michezo 8
Unadhania ni midogo hiyo?
Yeye huyu tayari ashaanza kupata experience.
Kwa
Tayari.
Ana no, no,
Novatus ni experience
Subiri nizungumze kitu kimoja.
yani say
Experience ya national team kwanza, kwa kiasi kikubwa mchezaji haendi kutafuta experience kwenye national team. Experience ya football utaipata kwenye klabu yako, na ndio maana kuna wachezaji wengi hapa katikati kwenye national team walikuwa hawajaitumikia kwa muda mrefu hii national team, na wala wengine walikuwa ni mechi zao za kwanza, lakini haraka wakaonyesha impact kutokana na experience washaipata huko kwenye klabu zao. Mfano Kibu wakati hajapata hata transfer ya kwenda Simba, mechi yake ya kwanza akiwa na Mbeya City ameitwa national team, alihusika kwenye magoli yote mawili.
akitokea Mbeya City
Kuna faul aloifanya
assist na foul
ya timu ya taifa.
nani Israel akapiga goli na kuna nyingine akaassist kwa Boko akafunga.
Boko.
Hakuwahi kuitumikia national team mechi yake ya kwanza, lakini experience ya kucheza football alipata akiwa na Mbeya City huko alipokuwa anacheza kwa wakati ule.
Okay.
Ama mfano hata George Mpole. Yaani ukianza kuzungumza kwamba George Mpole hana experience hana nini, na hali ya kuwa ashakuwepo kwenye ligi yetu zaidi ya miaka 5, sasa utakuwa unazungumza
Nasri, mimi nazungumzia
no, yani
experience ya aina gani? Na kwenye
experience ya mchezaji katika nyanja ya kimataifa kwamba amecheza mechi ngapi ambazo zitampunguzia lile joto la
yes. Ni kweli kuna tofauti.
Ni vitu viwili
international.
Yes, kuna tofauti ya club level na international level.
tofauti, vilabu na national, vitu viwili tofauti.
Mimi yeah, ndo nasema sasa mimi ninachozungumzia ni kwamba katika timu ya taifa tukitaka kusema experience labda kuanzia mechi 30 au ngapi huko, inawezekana tuna wachezaji
Sasa mimi niko kwenye international level.
wachache
4 au 5 tu. Vinginevyo inabidi tuwarudishwe akina Kevin Yondani. Kama ndo tunataka kuitemu experience ya namna hiyo. Lakini mechi 8 katika timu ya taifa sio ni mechi ndogo, manake umesafiri sehemu nyingi, umeshacheza hizo games, unajua nini maana ya kucheza. Ukaibua hoja ya kwamba nilitaja hapa kuhusu Kevin alivyokuwa anaitwa hata na Amonike sijui nani kukaa tu kwenye benchi.
Yes.
Ukasema kwamba huyo tu amekaa kwenye benchi. Mimi nitakutolea mfano mmoja na nitakuuliza hapa swali.
Hajacheza.
Beno Kakolanya ana experience ya mechi za kimataifa?
Of course anazo.
Mara ya mwisho lini
Kacheza mechi ngapi?
Hana.
kacheza kikosi cha kwanza cha Simba?
Hana. Hana.
Kacheza lini?
Hana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa nini anayo?
Hana.
Kwa nini anayo?
Useme upande.
Ngoja nikwambie.
Kwa nini Beno ana experience ya?
Amehusika katika mechi nyingi za kimataifa akiwa na klabu ya Simba kwenye club
Lini amecheza?
Kacheza lini?
level.
Lini amecheza kwenye kikosi cha kwanza mechi za kimataifa ya Simba? Mechi ngapi kacheza?
Anapokuwa katika ngoja anapokuwa katika benchi.
Sema anapokuwa sasa unarudi wapi sasa uliposema Kevin yuko kwenye benchi?
Sawa? Sasa Kevin ukuta benchini pia hayupo, amesafiri, hayupo hata benchini.
Sasa kwa nini kwa Sasa si ndo kaenda kule sasa kwenye timu ya taifa, maana yake kaenda kupata ile joto.
I wish, unajua kuna kitu kimoja. I wish, yani I wish hapo Mgulo ungejisikia hiyo mada yako ulivyokuwa unaitetea, alafu pengine utapata wasaa wa kujicheka. Kuna mmekuwa mnazungumzia mechi 8 alizocheza Novatus.
Ndio.
Na unaweza kukuta katika hizo mechi 8 alizocheza mnaona tu namba pale 8, lakini I'm so sure unaweza kukuta hizo mechi 8 ni 8 matches consecutive. Sio, unaelewa? Kuna tofauti.
Mfululizo.
Unaweza kukuta hizo mechi 8 kazicheza mfululizo, kwa sababu sikumbuki mara mwisho lini Nova kakaa nje tangu alivyoanza kuitwa. Sikumbuki. Kwa hiyo kucheza mechi 8 mfululizo kwenye national team.
Ni experience tosha.
Yani umeshakutana na timu ngapi? 8 tofauti. Umeshaanza kuelewa maana yake international competition au national team competitions ziko vipi unavyokutana na watu wengine wa mataifa mengine. Kwa hiyo Nova siwezi nikasema kwamba ni mtu ambaye hana experience sasa hivi.
Yaani ni mgeni yani.
Kuna wengine ambaye unakuta labda ndio anaenda kucheza mechi yake ya kwanza au ya pili. Watu kama umetaja mtu kama Abu Twalibu Msheli hajacheza mechi yote national team, though kacheza kwenye junior level.
Mpole, Andembwile, Abu Twalibu Msheli.
Wakina Diki wamecheza kwenye junior level mpaka kwenye competitions za AFCON na nini, lakini kwenye senior level hiyo ni changamoto nyingine.
Ndio.
Na hata Diki mwenyewe saizi naanza kusema kashacheza mechi takriban 5 mpaka 5 sijui almost za national team akiwa anaanza.
Za national team.
Kwa hiyo naye hatuwezi kumweka kama ni mgeni sana until tutakapokutana na watu watakao tu expose kiasi hicho tukasema okay, nao kuna kitu ambacho na kitakacho expose it's not haiwezi kuwa swala la experience, itakuwa ni quality.
Alafu
That's what I believe.
Okay.
uzoefu huwa hauchezi. Quality ya mchezaji ndio inacheza. Unaweza kukutana na mchezaji ambaye yuko katika game karibia miaka 30 yuko kwenye game, lakini akakutana na kijana tu ambaye ndo kwanza ana miaka 2 kwenye game na akamvua nguo kweli kweli. Akamuonesha yani kwamba wewe licha ya kucheza muda mrefu, lakini mimi ambaye nimecheza tu miaka 3 ninakuonesha how good am I na nini ambacho naweza nikakufanyia. Kwa hiyo tunaweza tukawa hata na wachezaji ambao hapa tukasema labda tuwaweke wakina Nyoni, wakina Yondani, wakina nani ambao wamecheza miaka hiyo mara nyingi zaidi.
Yes.
And then wakakutana labda na timu ya taifa labda mathalan labda Komoro ambao ndo kwanza wameibuka. Afu kumbe wana wachezaji ambao talented kweli kweli, wakatushangaza.
Sasa kwenye hiyo hoja nimeipenda kwa maana ya experience inaendana na ubora wa mchezaji, lakini kuna mchezaji mwingine inawezekana akawa na ubora alafu hana
Yes, yeah.
Kwa
experience.
Yeah.
hiyo ngoja, kwa hiyo tuifunge hii. Kikosi chetu kina nyota wengi wenye experience ya international games.
Mimi
Ili tuende tukachezeshe draw, tukirudi tutaendelea.
naweza nikasema tuna wachezaji ambao hawana ugeni na mechi za kimataifa. Hii ndo kauli yangu mimi. Tuna wachezaji wengi ambao hawana ugeni na mechi za kimataifa.
Bana, kama amenijibu kisiasa.
Ishamuelewa.
Kama amenijibu kisiasa, tuchezeshe draw kwanza hapa.
Chezesha draw.
Mr. Chota Miela yuko hapa, ngoja tuchezeshe.